Mbinu tano za kuweza kupata video za kufanya mapenzi. Najua kuna watu mbalimbali ambao wanahangaika kuweza kupata video za kufanya mapenzi kwa ajili ya kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, au kwa ajili ya kuweza kujifunza staili za kufanya mapenzi, au kwa ajili ya kujifunza namna ya kumwandaa mwanamke, hivyo hivyo kumwandaa mwanaume. Sasa nimeweza kusogezea mbinu tano ambazo zitakusaidia kuweza kupata video za kufanya mapenzi. Mbinu ya kwanza, hakikisha unanicheki WhatsApp. Hii ni mbinu ya kwanza ambayo unatakiwa kuitumia ili uweze kupata hizi video. Hakikisha unanicheki WhatsApp. Na mbinu ya pili, hakikisha unatumia message nataka video za style za mapenzi. Na pia mbinu ya tatu, nitumie message WhatsApp kwenda namba 0713728736. Narudia tena ni 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na pia mbinu ya nne ni hakikisha narudia tena, hakikisha unatumia message nataka video za style za mapenzi. Na pia mbinu ya tano, utakutana na message ambayo itakuelekeza utaratibu wa kufuata, kwa sababu unatakiwa kulipia, na kuna huduma tofauti tofauti. Kuna huduma ya kushauriwa kufanya mapenzi, kuna huduma ya kuweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kuingia katika mahusiano sahihi, kuna huduma ya kupata vitabu vinavyohusiana na magonjwa pamoja na nani mapishi. Kwa hiyo kuna huduma tofauti tofauti, lakini katika video za kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi utalipia shilingi 10,000 na kitabu kinauzwa 15,000. Kuna huduma tofauti tofauti, lakini kwa video ambazo unataka kuweza kujifunza video za style za mapenzi utalipia shilingi 10,000 na nitaweza kutumia video 30 na utakuwa umejifunza au utajifunza. Na kama utakuwa unahitaji kuweza kuuliza maswali nitakujibu kwa ufasaha kabisa, kwa sababu lengo kubwa ni kuona watu wanajifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, na kuna watu wanateseka katika ndoa au katika mahusiano kwa sababu ya hujui kufanya mapenzi, na hizi video zipo kwa ajili ya watu kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.